Ndugu wa Tanganyika na wasalimia wote kwa jina la Yesu Kristo. Naamini nyote ni wazima asubuhi ya leo. Asalamu alaykum ndugu zetu Waislamu. Nina tangazo jema ambalo naomba tu unipe masikio kwa dakika 7, dakika 8. Hakikisha umesikiliza hizi habari. Ni habari nadhani zitakuwa njema kwa upande wangu na wewe pia, ama zitakuwa sio njema. Sikiliza vizuri. Kama unaweza ukakumbuka, kama TFF tulipeana muda wa wiki 2, matakwa yetu yawe yamefanyiwa kazi au malengo yetu yawe yamefanyiwa kazi, kama unaweza kukumbuka. Na okay, usiku kitu saa 9 za asubuhi nimepigiwa simu na mtu mmoja akidai kwamba anafanya kazi kwenye idara ya usalama na ni kiongozi pia, lakini majina yake ameyaficha, japo ameniambia majina yake kamili. Ila ameyaficha majina yake ili nisiweze kutangaza hapa, nisiwaambie mtu yote, ili niweze kuficha jina, nifiche jina lake. Sasa naomba unisikilize. Jambo ambalo amedai ni kwamba wametusikiliza kama TFF na wananchi wote, na yale ambayo tunasema kweli ni ya kweli, ni ya kweli, ila ni kwamba hawapendi mambo yasikike kwa wananchi kwa sababu yanazidi kutia hasira. Sikiliza vizuri, msikilize vizuri, namaanisha nini, msikimbie kuhukumu. Huyu mtu amesema hivi, cha kwanza, malalamisho yetu ya kwanza ni kukataa utekaji. Alichoniambia ni kwamba wao kama idara ya usalama wamekuwa na vikao vya siri. Wamekuwa na vikao vya siri, na moja yapo ya maneno ambayo wanayazungumza ni kwamba hawataruhusu utekaji na hakuna mwananchi atakayetekwa tena. Mimi mnisikilize, huyu ni mtu anadai kwamba ni mmoja wapo anafanya kazi kwenye idara ya usalama. Kwa hivyo wanaomba kwamba tuwape muda, ule muda ambao tuliwapa ni mdogo sana na ni mfupi sana, lakini wanaahidi kwamba hakuna mwananchi atakayetekwa tena. Na ndio maana toka kipindi kile toka tumeanzisha TFF kwa pressure hii, hakuna mtu ametekwa hadi muda huu. Hamna mtu ametekwa na mwananchi upo huru kuongea. Cha pili, wameruhusu uhuru wa kuongea. Yaani sasa hivi una haki ya kuongea, lakini tusiyazungumzie. Wanadai kwamba tusiyazungumzie sana ya tarehe 29. Mimi mnisikilize, tusiyazungumzie sana ya tarehe 29, lakini tuna haki ya kuongea. Yaani sasa hivi mtu upo huru kuongea, na ndio maana hakuna mtu amekamatwa hadi muda huu. Jambo la tatu, wameahidi kwamba watamwachilia Humphrey Polepole. Hiyo ni vikao vya siri, ila wanajaribu kutafuta njia ambayo wataweza kuachilia wote waliokamatwa na wote waliotekwa. Sawa. Kwa hivyo wameahidi wao kama wao, hiyo ni idara ya usalama. Sawa. Sasa kuna machawa yapo hapa hayaoni umuhimu wa TFF. Yaani kuna machawa kama polisi wanatuogopa. Wameanza kubahaba huko, wanachanganyikiwa, wameanza kwa vikao vya siri. Wewe ni pumbavu kwa hapa tu ni kusema TFF 0, TFF maneno vile vitendo. Sikiza bana, uweze enda kumpiga mtu kama hajajua sababu nikaona mpiga. Hata mwezi ukaja kunishambulia kwa ngumi hujaniambia sababu kwa nini. Kama umenikopesha hela, unanipa muda kwamba nimekupa muda wiki 2, muda wiki moja, umerudisha hela zangu, kama hujarudisha hela zangu basi nitajua cha kufanya. Unampa mtu muda, sasa mpaka tuwape watu muda, na ukweli tuliwapa muda, na mimi kwa vile nimesikia sijajua kama ni mtu wa usalama ama wapo kwa ajili ya kutoka kwenye reli, lakini neno ambalo wameniambia kwamba wao wameahidi hakutakuwa na utekaji, which is our ni ombi letu pia, hatutaki utekaji. Jambo lingine pia zaidi, jambo lingine ambalo wamenieleza ni kwamba wameruhusu uhuru wa kuongea. Mwananchi wa Tanzania, mwananchi wa Tanzania ako na haki sasa hivi ya kuzungumza. Wao walivyoniambia, huyo mtu alivyonieleza kwa vikao vya siri ambavyo wameweza kuzungumza. Jambo la tatu, wameruhusu kwamba watamwachia Tundu Lissu kwa maneno ambayo waliongea. Mimi tumekuwa na communication na hadi voice clip ninazo. Kwa hivyo wamesema kwamba watamwachia Tundu Lissu, watamwachilia Humphrey Polepole, kina Mdude wote hao kama wapo hai basi. Maana niliuliza swali, je, Mdude yupo hai? Wakasema hayo ni mambo ya serikali, wao watajua cha kufanya, lakini watawatafuta kina Mdude kwa maneno alioniambia. Kwa hivyo tusubiri. Nadhani kama kweli wapo serious, maana hayo ni mojawapo ya kilio chetu sisi kama Watanzania. Jambo lingine ni kwamba kwenye masuala ya katiba nilimuuliza, wakasema wao kama ni polisi, ni idara ya usalama, hawahusiani na mambo na katiba, hiyo ni mambo sijui na jamhuri, sijui na nini. Kwa hivyo ni mambo na kisheria sheria, wao walinyamazia hapo. Lingine ni kwamba ijulikane kwamba CTFF hatupo kwa ajili ya chama. Mimi binafsi sipo kwa ajili ya Chadema, sipo kwa ajili ya CCM, na sipo hapa nilipo kwa sababu nimesajiliwa kwenye shirika ambalo linanihifadhi, linanilisha, linanipa hela. Hamna. Mimi nimejitoa tu, nimejitolea tu kwa sababu sina shirika kwamba ninaweza niambia kwamba mtukane Samia, mtukane Mwigulu Nchemba, mtukane, hamna. Tupo tuna malalamishi yetu kama wananchi. Mimi nipo kwa ajili ya wananchi, nipo kwa ajili ya Tanganyika. Kwa sababu gani? Tukipata katiba mpya Hata Chadema wakiingia watafuata katiba, kwa sababu binadamu hubadilika. Hata ambao tunawasifia kwamba Chadema wanaweza ingia wakabadilika, maana huwezi ukajua chama kama chama hakina shida, chama kama chama hakinaga shida. Watu wabaya ni watu, mtu ndiye anakuwa mbaya, sawa, na wanaomzunguka yule mtu, sawa. Kwa hivyo tukipata mtu ambaye hata ndani ya Chadema, Yesu anaweza kuwa vizuri, lakini je, wakipata katiba mbovu bado wanaweza wakatutesa, wanaweza wakatunyima uhuru, unaelewa, wanaweza kulipiza visasi zaidi na kuumiza tena zaidi. Kwa hivyo tunachotaka sisi ni katiba mpya. Kwa hivyo kama kweli wanayozungumza ni ya kweli kwamba wameamua kutimiza, basi tuwape muda ambao tumewapa ndani ya wiki mbili, kwa sababu sisi kama TFF tulitoa wiki mbili ili wajue kwamba tumewapa period of time. Tukianza mashambulizi wasianze kuongea kwamba tukusema, tuliongea na tukaweka wazi sisi tunachotaka ni nini, na tukawapa hadi muda wiki mbili, na tumetoa muda wiki mbili waweze kufanya ambayo tumewaambia. Tayari wamesha ahidi kwamba hao watu wataachiliwa, kina Tundu Lissu, kina Mdude, kina Soka. Tusubiri. Jambo lingine ni kwamba nadhani mmemsikia Nchimbi. Maramshi mwingine mmoja jamaa alisema kwamba ukimsikia Nchimbi anaongea ni Samia anaongea. Nchimbi akiongea ni Samia anaongea. Mimi alivyonielezea yeye ya kwamba sisi tuliopo ofisini tunatamani siku moja tupigiwe makofi tukistaafu, ama tukitoka ofisini tupigiwe makofi. Sasa hili maneno ni kwamba ni ya Samia, lakini kuna machawa. Mimi juzi nimemsikia Gwajima anaongea, Gwajima anazungumza anasema, baba yetu Gwajima mtumishi wa Mungu akasema hivi, unajua when you are ukiona with the weak people, eh? Well, even if you are strong you become weak. Yaani ukiona watu ambao ni weak na hata kama una nguvu utakuwa weak tu, utakuwa dhaifu. Ile ukikuwa na watu ambao ni strong, hata kama uko weak utakuwa strong. Hayo ni maneno ya mtumishi wa Mungu Gwajima, which is very true. Unaweza kuwa ni kiongozi bora, lakini wanaokuzunguka they are weak. They are weak and they wicked. Ukakuwa wicked. Sasa simtetei Samia, na mimi sipo hapa kwa ajili ya kusema sisi Samia must go, sisi Chadema must go. Mimi nipo kwa ajili ya Tanganyika. Tanganyika yangu iwe salama, katiba iwe salama, uongozi uwe salama, nchi iwe salama. Sasa wakitimiza matakwa yetu, unaelewa? Wakatupa katiba mpya. Na malalamisho yetu ya mwisho ni kwamba tunataka ndugu zetu waliouawa tarehe 29 wapate haki zao. Watapataje haki zao? Tukasema hivi, waliohusika kwa mauaji waweze kushtakiwa. Sasa kama hawajatimiza hapo, sisi tunataka watimize yote. Sawa, sio tukuwaachilia. Hata ndugu zetu waliouawa tarehe 29 wapate haki zao. Ndugu waliohusika kwa mauaji washtakiwa na wafungwe, kwa sababu wanajulikana ni polisi. Jamani, wanajulikana. Kuna mambo mengine sio ya kupinga, wanajulikana ni polisi. Tena haihitaji tena si di mbili, si nini, inajulikana, wanajulikana hao ni polisi. Na Wambura anajua, Muliro anajua, Mafora anajua. Sasa haihitaji mambo mengi, washtakiwa kuanzia Wambura, kuanzia Muliro, sisi kama TFF. Lakini kama wasipofanya moja wapo ya jambo ambalo tulisema sisi, sinawaahidi, na hili nitarudia kulisema, na waahidi tutapambana, na ni ndani ya wiki mbili ambazo tumeshazitoa hizo wiki mbili, wananchi wao uvumilivu, ngoje tuone wanavyozidi kuzungumza. Kwa kila kunapokuja tunazidi kupokea taarifa mpya. Sasa kama watafanya vile, basi mimi kama Trump TFF sina budi kujivua na kuliko kwenye familia yangu Tanzania. Sina budi kujivua nikarudi kukaa na familia yangu, na nikamwona mke wangu, watoto wangu, nikakaa nao, nikaishi nao, nikarudi kwenye maisha yangu ya zamani, kwa sababu hatuishi kwa amani, unaelewa, tunahangaika. Sasa tunachotaka sisi yale matakwa yetu yaweze kufanyishwa kazi. Mimi sipo kwa ajili ya chama, ndugu zangu, mimi sijatumwa na Chadema, na mimi si mwana Chadema, mimi si mwana CCM, mimi ni mwananchi ambaye naitaka Tanganyika bora, uongozi bora, maisha bora, kazi bora. Sasa wakifanya mambo ambayo tumefanya na tumeshawaambia, na waahidi hakutakuwa na mapambano, hakutakuwa na uadui kupambana na polisi ama kumaliza polisi na wake zao. Sisi tutasikiliza wananchi. Mimi na pia mnipe ushauri hapo chini comment section. Muweze kutoa ushauri wenu, muweze kutoa ushauri wenu. Mko na uhuru wa kutoa ushauri wenu, mjitoe kwa ushauri wenu, nipigie simu, tuma inbox, nipigie simu tuongee. Una haki ya kuzungumza kwa sababu we ni mwananchi, hapo uko huru kuzungumza. Sasa je, hayo maoni ya polisi na idara za usalama umeyasikiaje? Je, wapo kwa ajili ya kutusikiza sisi au kututoa kwenye reli au kutoa kwenye focus kwa sababu wamebao wamechanganyikiwa huko walipo? Usiwe chawa, comment ambazo zinatoa mawazo, kwa sababu hii mambo ni serious, TFF ni serious, ipo kwa ajili ya taifa. Asanteni sana TFF, tukutane baada ya wiki mbili. Tusilale vijana, tupambane taifa. Vijana, ondoa uoga. Sasa hivi zungumza, uko na uhuru wa kuongea. Asante.